Mwanadiplomasia wa Urusi aitwa serikalini Ujerumani. Ujerumani imemuita kwa mahojiano kaimu kiongozi katika masuala ya nje wa Urusi katika ubalozi wa taifa hilo nchini Ujerumani kwa kumtaka kujibu tuhuma za shambulio la mtandaoni la Urusi mwaka uliopita. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani akiwa mjini Berlin amesema afisa huyo mwandamizi Alexei Kolyakov alifika katika ofisi mchana Ijumaa. Msemaji huyo ameongeza kwa kusema kidiplomasia hatua hiyo inaonyesha wazi kabisa kwa serikali ya Urusi kwamba Ujerumani haikubaliani na kitendo hicho na inakilani. Mapema Ijumaa, Umoja wa Ulaya na NATO zilitoa taarifa za kulaani shambulio dhidi ya Ujerumani na Jamhuri ya Cheki ambayo inasema pia ilikuwa iliyolengwa. Vile vile, Kremlin yasema kauli za Macron kuhusu kutuma vikosi nchini Ukraine ni hatari sana. Ofisi ya Rais wa Russia Ijumaa imeshutumu kauli zilizotolewa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu uwezekano wa Paris kuingia katika vita vya Ukraine na kuzitaja kuwa ni mwenendo hatari sana. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba taarifa hii ni muhimu sana na hatari sana, na kuongeza kwamba Macron anaendelea kuzungumzia uwezekano wa kuingia moja kwa moja katika vita na Ukraine. Haya yanajiri baada ya Macron kukariri wakati wa mahojiano yaliyochapishwa na jarida la Uingereza la The Economist Alhamisi iliyopita nia yake ya kutuma vikosi vya jeshi la Ufaransa nchini Ukraine iwapo Moscow itavuka mstari wa mbele na ikiwa Ukraine itawasilisha maombi katika suala hili. Jarida hilo lilisema kuwa matamshi ya Macron yamekuja baada ya tangazo lake wiki iliyopita kwamba Ulaya inaweza kusambaratika kwa kiasi kutokana na mvutano unaoongezeka unaotokana na vita vya Russia na Ukraine. Hii si mara ya kwanza kwa rais wa Ufaransa kuzungumzia chaguo hili, kwani mwezi uliopita wa Machi aliibua suala la kutuma vikosi vya majeshi ya nchi za magharibi huko Ukraine, jambo ambalo lilizua mzozo miongoni mwa nchi za jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO. Moscow ilijibu pendekezo la Ufaransa kupitia mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni wa Russia Sergei Naryshkin, ambaye alitishia kwamba iwapo Paris itatuma jeshi huko Ukraine litakuwa shabaha halali ya vikosi vya jeshi la Russia. Vile vile, mamlaka ya mji wa Kharkiv kaskazini mashariki mwa Ukraine imesema moto umezuka kufuatia mashambulizi usiku kucha ya makombora na droni za Urusi. Huduma ya dharura ya jimbo la Kharkiv imesema moto mkubwa zaidi unaendelea. Taarifa za awali zilisema watu wanne akiwemo mtoto walijeruhiwa. Jeshi la anga la Ukraine linasema Urusi ilirusha droni 13 aina ya Shahid na makombora 4 aina ya S-300 na kwamba ilizidungua droni zote za Urusi. Gavana wa jimbo la Kharkiv Serhiy Lysak amesema watu wengine wawili walijeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi katika mji wa Dnipropetrovsk. Kwa upande wake, Urusi inasema ilidungua makombora 4 ya masafa marefu yaliyotengenezwa na Marekani kwenye anga ya Crimea. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba jeshi la Ukraine linaeleza kwamba linapaswa kuwa tayari kwa duru mpya ya uhasama. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema wakati wa mkutano na askari wa usalama wa mpakani huko Khmelnytskyi. Anasema, tunakabiliwa na duru mpya ya vita sasa, alisema akidai kwamba Urusi inajiandaa kwa jaribio la kupanua mashambulizi. Hivi majuzi wanajeshi wa Ukraine na wanasiasa wamekuwa wakikisia juu ya kudhaniwa kuongezeka kwa mashambulizi ya Urusi. Kwa mfano, gazeti la The New York Times lilisema likimnukuu afisa wa ngazi ya juu wa Marekani ambaye hakutajwa jina kuwa Urusi itaendelea kusonga mbele katika eneo la mashariki na kusini mashariki mwa eneo la operation hadi Mei 9. Wakati huo huo, mfanyakazi mkuu wa zamani wa CIA Ralph Goff alisema kuwa vikosi vya Urusi vimefanikiwa mafanikio ya kimbinu katika pande kadhaa na yataziendeleza kwa kasi zaidi kuliko risasi mpya zingeweza kutolewa kwa mstari wa mbele. Hapo awali, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei alitangaza kwamba mnamo 2024 vikosi vya jeshi la Ukraine vilipoteza zaidi ya wanajeshi 111,000 na silaha na magari 21,000. Majeruhi wa kila siku wa Ukraine wameongezeka hadi wanajeshi 1,000 katika kila masaa 24. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilichukua udhibiti wa kilomita za mraba 547 za mikoa iliyounganishwa tena. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Taifa la Urusi Maria Zakharova ameionya Washington, London na Brussels kwamba vitendo vyovyote vya kichokozi dhidi ya Crimea na daraja la Crimea vitashindwa na vitakabiliwa na kisasi kikubwa. Anasema, ningependa tena kuonya Washington, London, Brussels kwamba hatua zozote za kichokozi dhidi ya Crimea Sio tu kwamba hazitashindwa, lakini pia zitakabiliwa na pigo la kulipiza kisasi ambalo litakuwa kali. Katika siku za hivi karibuni, Zakharova aliendelea na kusema vikosi vya Ukraine vimeonekana kutumia makombora kadhaa ya masafa marefu ya ATACMS yaliyotengenezwa na Amerika ambayo yalipokelewa kwa siri mwezi mmoja uliopita dhidi ya Crimea. Mwanadiplomasia huyo alionya kwamba vyombo vya kutekeleza sheria vya Urusi vinarekodi kikamilifu uhalifu wa wanazi mamboleo wa Ukraine. Vile vile, kuhusika kwa angalau nchi moja ya Ulaya katika mzozo wa Ukraine kutamaanisha makabiliano ya moja kwa moja na Urusi ambayo yatakabiliwa na vita vya dunia. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema. Alibainisha kuwa Ulaya inaishi kwenye hali ya dharura na vita vinavyofanyika. Ikiwa angalau nchi moja zaidi ya Ulaya itahusika katika vita hivi, italeta tishio la vita vya dunia kwa sababu hii itakuwa nchi ya NATO. Na ikiwa nchi ya NATO itaingia katika mgogoro wa moja kwa moja na Urusi, vita mpya dunia itatokea kuwa matokeo yasiyoweza kuepukika. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Hungaria, viongozi wa kisiasa wa Ulaya wanakabiliwa na shughuli ya kijeshi na maamuzi yao ya kizembe huongeza hatari ya upanuzi wa migogoro ya silaha. Alitoa wito kwa wapiga kura wa Hungaria kuunga mkono vyama hivyo vya kisiasa ambavyo vinasimama kwa usitishaji vita mara moja na kuanza kwa mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Ikiwa vikosi vinavyotetea vita vitahifadhi misimamo yao, hali ya kijeshi nchini Ukraine pia itaendelea kuwa sawa, alionya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Marekani ipo kwenye mazungumzo na kundi la nchi nyingine 7 ili kutoa msaada wa dola bilioni 50 kwa Ukraine chini ya mpango ambao utatumia mali ya Urusi iliyohifadhiwa kulipa gharama hiyo, Bloomberg inaripoti. Marekani ikishinikiza kutia saini makubaliano wakati viongozi wa G7 watakapokutana nchini Italia mwezi Juni, ripoti hiyo ilisema. Majadiliano juu ya suala hilo yamekuwa magumu na bado yanaweza kuchukua miezi kadhaa kabla ya makubaliano kufikiwa, kulingana na Bloomberg. Waziri wa fedha Marekani Janet Yellen alithibitisha mazungumzo hayo. Ni jambo tunalojadili, alisema kwenye mahojiano. Kwa kweli hili ni jambo ambalo tungependa G7 nzima kushiriki kuwa sehemu yake, sio tu kwa Marekani ifanye peke yake. Umoja wa Ulaya, Kanada, Marekani na Japan zilizuia mali ya Urusi takriban dola bilioni 300 baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Kati ya kiasi hiki takriban dola bilioni 5 hadi 6 ziko Amerika. Vile vile ni kurejeshe tena kwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Taifa la Urusi, Maria Zakharova. Anasema fomula ya amani kuhusu Ukraine inakaribia kukatwa kwa silaha za magharibi kwa utawala wa Kiev. Mwanadiplomasia huyo alibainisha matamshi ya mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya kwa masuala ya kigeni na sera ya usalama Joseph Borrell, ambaye alidai kuwa bila vifaa vya silaha vya magharibi Ukraine itasalimu amri ndani ya wiki mbili. Ukiri wa kushangaza, hapa kuna fomula ya amani kwako, mwisho wa usambazaji wa silaha za magharibi kwa serikali ya Kiev, aliandika kwenye chaneli yake Telegraph. Hapo awali Borrell alisema kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kumalizika haraka kama wiki chache bila msaada wa kijeshi wa magharibi kwa Kiev. Anasema, ninajua jinsi ya kumaliza vita vya Ukraine. Ninaweza kumaliza vita vya Ukraine katika wiki chache tu kwa kukata usambazaji. Ikiwa nitapunguza usambazaji wa silaha kwa Ukraine, Ukraine haiwezi kupinga, italazimika kujisalimisha na vita itaisha, Borrell alisema. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, hati ya kukamatwa ilitolewa dhidi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na wizara ya mambo ya ndani ya Urusi. Ingizo linalolingana limeonekana kwenye hifadhi data ya polisi. Kulingana na ingizo hilo, Zelensky anatafutwa kutokana na nakala ya kanuni ya jinai ya Urusi. Nakala halisi haijafichuliwa. Volodymyr Zelensky ambaye alizaliwa Januari 25 mwaka 1978, mnamo 2019 akawa rais wa Ukraine. Vilevile, kutuma vitengo vya NATO kwa Ukraine kunaweza kusababisha hali ya hatari na hakuna haja ya hatua hii, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron anaiambia Sky News. Akizungumzia maneno ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye awali alikiri kwamba hawezi kukataa maendeleo ya matukio kama haya, Cameron anasema, singekuwa na wanajeshi wa NATO nchini kwa sababu nadhani huo unaweza kuwa kuongezeka kwa hatari. Sio lazima. Tumetoa mafunzo, nadhani sasa karibu askari 60,000 wa Ukraine. Sidhani ni sawa kuwa na wanajeshi wa NATO wanaoua wanajeshi wa Urusi. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Uingereza alitoa maoni kwamba kushindwa kwa Ukraine katika mzozo na Urusi kutaleta mustakabali hatari sana kwa sababu itaashiria kwa China na Iran kwamba uchokozi dhidi ya majirani zao unakubalika. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.